Kiungo wa Mamelodi Sundowns Teboho Mokoena ambaye amekuwa muhimili mkubwa wa Mamelodi Sundowns hasa anapokuwa uwanjani, lakini takwimu zake zinamkataa dhidi wa kiungo Mzanzibari wa Young Africans na si mwingine ni MUDATHIR Yahya Abbas. MUDATHIR Yahya Abbas amefanikiwa kufunga mabao 10 kwenye mashindano ya CAF 2023-24 akiwa amecheza michezo 22 na kutoa pasi mbili za magoli, huku akisaidia timu yake ya Yanga kuandika historia kuingia hatua ya mtoano CAF Confederation baada ya muda mrefu, pia kuifikisha Yanga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka jana. Mwamba kutoka kwa Madiba, Afrika ya Kusini, Teboho Mokoena pamoja na kuwa muhimili mkubwa mwamba kwenye kufunga, takwimu zake zinamkataa mbele ya Mzanzibari MUDATHIR Yahya Abbas anayekipiga katika klabu ya Wananchi. Mokoena amefanikiwa kufunga mabao manne tu kwenye mashindano ya CAF 2023-24 huku akiwa amecheza michezo 18 na kutoa pasi tatu za magoli. Teboho Mokoena imekuwa ni kama injini ya Mamelodi Sundowns huku takwimu zake za upachikaji wa mabao zikiwa zinamkataa, zinamweka mbali mbele ya kiungo mshambuliaji wa Young Africans na sio mwingine ni MUDATHIR Yahya Abbas. MUDATHIR Yahya Abbas licha ya kuwa si mchezaji tegemezi wa Young Africans, lakini ukilinganisha na mchezaji tegemezi wa Mamelodi Sundowns Teboho Mokoena, MUDATHIR Yahya Abbas rekodi zake zinamweka mbali na mwamba huyo, kwani MUDATHIR Yahya Abbas amekuwa na rekodi nzuri katika mashindano ya CAF Champions League akimshinda Teboho Mokoena katika mashindano hayo ambayo ndiyo mwamba na injini ya kutegemewa katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Teboho Mokoena ni moja ya mioyo ya Mamelodi Sundowns, na kama Yanga watafanikiwa kumkaba vyema mwamba huyu, basi watakuwa wamecheza karata dume, kwani mwamba huyu ndo anaamua Mamelodi Sundowns icheze vipi. Licha ya kuwa Mamelodi Sundowns imesheheni wachezaji wenye vipaji vikubwa zaidi ya Young Africans, lakini Teboho Mokoena imekuwa ni kama injini ya timu hiyo, hivyo basi kuifanya Mamelodi Sundowns icheze vile anavyotaka. MUDATHIR Yahya Abbas anatarajiwa kufanya vyema katika mchezo huo huku akipewa jukumu zito katika mchezo huo Muda Day, yaani ni mechi special kwa ajili ya MUDATHIR Yahya Abbas kama ambavyo Yanga imefanya kwa nyota kadhaa waliopita ikiwepo Pacome Zouzoua, Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli Mpia mwamba kutoka DRC Congo. MUDATHIR Yahya Abbas amekuwa na rekodi nzuri katika klabu hiyo hususa katika mashindano ya kitaifa na hata katika ligi kuu ya NBC. MUDATHIR Yahya Abbas amekuwa na mchango mkubwa kwa klabu ya Young Africa, kwani amekuwa akisaidia mara kadhaa kupata mabao ya ushindi huku ikilinganishwa na nyota wengine wa klabu hiyo akiwepo Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na beki wa kulia ambaye si mwingine ni Yao Kouassi. MUDATHIR Yahya Abbas dhidi ya Mokoena. Tunaenda kutizama mchuano mwingine siku ya Jumamosi ambao utakuwa ni moja ya mchuano mkubwa, kwani rekodi zinambeba MUDATHIR Yahya Abbas mbele ya nyota wa gharama kubwa wa Mamelodi Sundowns Teboho Mokoena. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.